Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Ongea na mjomba wako, mwambie atulie.
Mama.
Sio wewe kuwafuata.
Umetonesha kwenye mshono.
Baruti, kilichotuleta sisi hapa ni jambo hili moja. Na nataka tamko kutoka kwako. Nataka kujua kikao kipo au la.
Jamani, mimi nyonga wangu tu. Baruti mimi siwezi, acha nikapumzike kidogo.
Michezo yanaileta.
Huyu naona mimi anijui vizuri huyu.
Nini mwachie analeta michezo?
Tulieni.
Wewe mshenzi nini?
Tulieni, tulieni. Nimewambia kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo tulieni.
Mbona mengine uliyaweza, hilo ulishindwa kwa nini? Kwani hapo unafanya nini? Unatumia nguvu hapa? Nakuuliza msuli wako gani unahangaika hapa? Wewe unakaa tu kusikiza maneno. Pumbavu nini wewe? Naomba tukalishe kikao, kama kikao hakuna tuachie huyo.
Sawa, tulieni. Tulieni. Shusheni jazba chini. Tulieni.
Jamani, mimi nyonga yangu Baruti, acha nikapumzike kidogo.
Akapumzike vipi bwana kama kikao hamna semeni kabisa hapa mapema tunakichakaza makochi yote hapa damu. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Aongee haraka haraka.
Kikao kipo pale pale jamani. Ni utulivu tu ili tuzungumze kila kitu kiwe sawa. Mjomba, hivi ni kwa nini umetaka kumbaka Salma?
Mjomba, mimi wa kumbaka Salma?
Hivi unajua unajifanya una akili sana wewe. Yaani umeupangilia uongo wako kisi kwamba mimi nitaamini maneno yako na nitapuuzia maneno ya ubinti, si ndivyo? Hivi una akili kweli mzee wangu? Vitu vingine unavifanya vya kunidhalilisha. Huku unanidhalilisha mzee wangu. Unanidhalilisha. Ni mara ngapi nimekupa onyo kuhusu binti wa watu? Ni mara ngapi nimekusihi usimfatefate nyuma? Ni mara ngapi? Wewe si mtu mzima, kwani unashindwa kujiongeza wewe? Kwa kila siku lazima nikuelekeze kwa mingumi na makofi, si ndivyo? Si ndivyo? Sasa niambie, ni kwa nini ulitaka kumbaka Salma?
Hey. Baruti, kijiko mimi, handsome boy, asali ya warembo, nikambaka huyu mti mkavu. Hey.
Bwana Nyawawa, mbona unatembea kwa kujivuta namna hiyo? Shida nini?
Kiongozi, isingekuwa kutembea hivi mngesikia mimi nimekufa. Hata sura yangu ya mwisho msingeiona, maana sura yangu ilitakiwa ichafuliwe kwa ngumi.
Ichafuliwe kwa ngumi? Kwani kimekukuta nini Nyawawa?
Yaani kiongozi, ni jambo la kusikitisha. Jana mimi sina hili wala lile, nimelala zangu ndani kwangu. Mara nikasikia hodi, watu wanagonga. Nikasema nani usiku huu? Nafungua mlango nakutana na vijana wa mwenyekiti kama wote. Wamebeba matochi na mulikwa tochi, niko mlangoni. Nikawakaribisha, karibuni. Nikapigwa kifuti cha mdomo. Nikawauliza kosa langu nini? Nilipigwa hiyo ngumi, nilijikuta nimefika chini, nimepiga magoti bila hata kuambiwa chuchumaa.
Sababu kubwa ni nini hasa?
We acha tu kiongozi. Si ndo nikauliza vizuri, wakanambia tu wameniona mimi nimeingia ofisini na kubeba mafaili yote ya mwenyekiti. Mimi nikauliza, naingiaje ofisini na aliyakuwa ofisi imefungwa? Basi nilivyouliza hivyo, yule kamanda wao alinipiga, sio alinipiga na kitu gani. Badala ya kusikia maumivu nikasikia kichefuchefu. Yaani hapo unaponiona nimetoka hapo kununua dawa ili nipunguze maumivu. Mwili wote unauma huu. Hakuna sehemu yenye uafadhali. Na kinachonichanganya, wanadai kwamba mimi nimemfungulia kesi mwenyekiti. Wanasema mimi niende nikaifute.
Kwani wewe umemfungulia kesi mwenyekiti?
Nawezea wapi katibu kumfungulia kesi mimi mwenyekiti? Nimechanganyiwa tu hizo kesi ili nionekane mimi na hatia. Yaani katibu, mimi naona bora wewe ulivyojiondoa. Maana wale jamaa wangekugombanisha sana na wananchi wako.
Sawa bwana Nyawawa, nimekuelewa. Ila kuna mambo tunayapanga, nitakualika uje. Ikikupendeza basi tutajumuika pamoja.
Haina shida kiongozi. Mimi ngoja niende nikameze dawa.
Na pole kwa madhila yote yalokukuta ndugu yangu. Basi sawa, acha mimi nikuache.
Yaani hapa ndo panauma sasa kiongozi, mwili hauna nafuu yoyote.
Hivi Kaimu anamsikia mjomba anavyoniita mimi mti mkavu. Kweli mimi mti mkavu? Wewe hujaja hapo kanyonga 10,000 wewe? Eh? Hujanyonga 10,000 wewe, nikakukatalia kabisa, ukawa unanilazimisha nichukue. So wewe mjomba, so wewe. Nimeenda chooni kuoga, hujaja kunichungulia wewe. Hujaja kunichungulia. Uoja nikonyeza mbele ya Baruti pale. So wewe, Unanifanyia mambo kibao mundani lakini navumilia. Sijai kusema hata siku moja nyumbani kwetu, lakini nimevumilia, nimechoka. Leo nimeamua kusema. Mambo mengine unanionea. Si kama mwanao mimi, kwa nini wewe unanifanyia hivi? Nimekufanyia nini mimi? Niambie basi kama nimekukosea, nielewe.
Hey, Baruti. Kwa mimi nimemleta mdogo wangu hapa kwa ajili ya hayo, si ndivyo? Mmemgeuza Salma kwamba chombo cha starehe cha ukoo mzima. Kwamba mtu akitoka na miemko yake basi hasira zake zote anaenda kumaliza kwa Salma, si ndivyo? Nakuuliza wewe, siku nilomleta Salma ndio maagizo nilokupa hayo? Nijibu bwana. Siku nilomleta Salma ndio maagizo nilokupa. Wewe mtu mzima ambaye ngozi imekusinyia kila kona kuanzia utosini mpaka mwisho wa vidole. Wewe ndio unataka kumbakia mdogo wangu? Hata kama wabakaji ndio ubaki na wewe. Wasishereke kibla hapo ulipo. Kama wewe kweli lijali, kwa nini usiende kutafuta wanawake huko nje? Kama wewe kweli lijali na unajisema wewe ni samboi, kilichokufanya kutumia nguvu za kubaka kitu gani? Na kwa nini iwe Salma? Sasa nisikilize Baruti, mimi sija hapa kwa ajili ya kulemba mwandiko na sina muda mchafu wa kukaa na kubembelezana na nyie. Hili nitalipeleka mbele. Mazali subira imewashinda, vita yenu naenda kuianza. Hili ninalipeleka mbele. Mjomba wako namfunga, mjomba wako namfunga, mjomba wako namfunga, mjomba wako namfunga.
Halo Jo, mimi ndo narudi hapa kutoka polisi. Nimeambiwa nirudi tu maana mwenyekiti hajafika kituoni. Wameniambia kama hajafika siku ya leo yote, basi inabidi kesho aje kumkamata. Sijajua, ila nimekaa kaa sana pale toka asubuhi. Wenyewe ndo wameniruhusu niondoke, ila wamenihakikishia atakuja kumkamata wenyewe. Sawa, basi ngoja nifike nyumbani kwanza, maana sikumwaga shangazi, lazima atakuwa na hasira na mimi. Aya, sawa.
Ndio maana kila siku nikija hapa mdogo wangu ananyongea nyongea analia magetini. Kumbe ndio mnayomfanyia eh? Kumbe mnamtesa humu ndani, mnamnyanyasa mdogo wangu. Wewe Baruti, kwa nini unakaa kimya usituambie? Yaani yote yanaendelea humu ndani umekaa kimya unafurahia au?
Jamani mimi mwenyewe nimemchoka huyu mzee. Yaani bora mngemchukua mkaenda naye huko huko gerezani.
Umeisha. Wewe umekwisha.
Baruti, hata wewe mpwa wangu, mjomba wangu, mtoto wa dada yangu Fatuma Malanda Baruti, unataka mimi nikafungwe? Ah, Baruti unaniumiza Baruti, naumia. Mimi nasema ukweli Baruti, leo napa si umeamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Mimi namwaga ugali. Mimi labda niwaambie tu kitu kimoja. Huyu si ndo ndugu yenu? Si ana mimba huyu? Asa hiyo mimba, niache, niache usiniguse Baruti. Niache. Ushanikera, niache. Huyu ndugu yenu si ana mimba? Asa hiyo mimba kama mjui ni ya huyu Baruti. Na Baruti ndo mbakaji aliyembaka. Na hiyo kazi mimi alitaka kunipa, mimi nikasema hiyo dhambi sitaki kushiriki hata kidogo. Nikaikataa.
Subiri kwanza. Yaani hapo sijakuelewa. Yaani umemaanisha nini?
Yaani huyu ndo aliyebaka mwenyewe. Sasa mimi nawaambia ukweli.
Mume wangu vipi? Shida nini? Kuna nini kimetokea huko?
Hamna shida mke wangu. Ni mambo tu ya mahakamani yamemchanganya kidogo mama. Lakini tutaweka sawa.
Kwani imekuwaje tena? Ameshindwa kesi au?
Hapana, lakini cha ajabu sasa mwenyekiti anasema kwamba huyu alikuwa ni mke wake. Alafu pia anasema kwamba nyumba ile alijenga yeye. Baada ya mama kufeki kifo, mwenyekiti ndo akaona aiuze ile nyumba. Kwa sababu pia kulikuwa hakuna mtoto yoyote ambaye walimpata kwa ajili ya kulisi.
Sasa itakuwaje? Ina maana mama ndo ameshindwa kesi?
Hapana, hatujashindwa, lakini sasa kesi imeahirishwa na tumepangiwa tarehe nyingine.
Hivi huyu mwenyekiti ananitafuta nini mimi? Hivi anajua hata bei ya tofali moja? Alafu anaongea tu kiwepesi wepesi eti ile nyumba amejenga yeye. Anajua mimi nimevuja jasho kiasi gani kwenye kuisimamisha ile nyumba? Na kingine, hii ndoa anaizungumzia ni ndoa gani? Tumeifunga lini na wapi?
Mama basi. Yaani anachojaribu kukifanya mwenyekiti ni kuchukua uongo na kutengeneza huo ukweli. Na anafanya hivyo ili mradi tu anataka ashinde hii kesi. Mama, hapa tunachotakiwa ni kutuliza mawazo, na hiyo siku kama kutakuwa kuna ushahidi wa aina yoyote ule tuuchukue twende nao.
Nisikilizeni wanangu, mimi siwezi kubali kupoteza ile nyumba, iwe kisheria au kiuchawi. Huyu mwenyekiti nitapambana naye. Hawezi kunidhulumu nyumba yangu alafu nikamtizama tu kama mimi mtoto mdogo. Hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani na hakitowezekana kamwe. Labda mimi sio mama Hadija.
Sasa utafanyeje?
Chaupele, naomba kukutana na hao wenzako ambao huwa mnakutana. Nina mazungumzo nao.
Sawa mama, haina shida.
Sasa hizi kiongozi.
Safi tu. Vipi jamani, kuna shida yoyote?
Kiongozi, shida ipo. Tena ipo kubwa tu. Nadhani huyu binti mwenye ujauzito mnamjua hapa ofisini. Na kuna kipindi tulishafungua kesi inayohusiana na watu kumfanyia udhalilishaji mpaka ikampelekea kupata hiyo mimba aliyokuwa nayo.
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa huyo mtu tumemjua leo. Na aliyetuambia ni ndugu yake wa damu kabisa, na yeye mwenyewe amekiri.
Ni nani huyo mtu aliyemfanyia hivi?
Anaitwa Baruti Hamadi Motomoto. Ni mtoto wa Mama Emedi.
Si yule mtoto wa marehemu Mama Emedi ndo alombaka mdogo wenu?
Haswa, na ndio maana kipindi kile alivyokamatwa yule asiokuwa na nyama alimtaja mjomba wake na Baruti, yani Kijiko. Kumbe kulikuwa na ukweli lakini hakufuatiliwa tu.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnatakaje?
Nataka afundishwe adabu na ikiwezekana afungwe kabisa, kwa sababu siwezi kukubali anibakie mdogo wangu mimi. Mdogo wangu anapita na tumbo, watu wanamcheka kwamba mimba haina baba. Alafu yeye amekaa tu anastarehe baada ya kumaliza mambo yake. Pili, mdogo wangu alikuwa na ndoto zake za kusomea udaktari, lakini baada ya ile tumbo ndoto zake zote zimepotea. Hivyo basi naomba akamatwe na awekwe ndani mara moja.
Sawa. Ngoja tuone jinsi ya kuishughulikia hii kesi.
Yaani kiongozi, kwenye hili naomba haki itendeke kabisa, kwa sababu alichokifanya sio haki na sio kitu kizuri.
Sawa, tutajitahidi.
Iwe mara ya kwanza na ya mwisho kukanyaga hapa mjomba. Yaani wewe mzee wewe, kwa umri wako uliokuwa nao sasa hivi ndio ulikuwa unatakiwa uwe mtu wa busara sana. Lakini cha ajabu umekuwa mtu wa ovyo sana. Nikija kukuona humu ndani tena, sitaangalia undugu tuliokuwa nao, ila nitakachokufanya ninajua mimi.
Nimekuambia mpigie kwanza simu Hemedi kwenye hili amue yeye. Na kama mimi nitakuwa na makosa, basi mimi niko tayari kuondoka.
Kwenye hili sitasikiliza mtu yoyote yule. Na huyo Hemedi ajui matatizo ninayoyapitia kukaa na wewe. Na hii nyumba haimuhusu Hemedi peke yake, mpaka kila maamuzi yaamue yeye. Hivyo katafute pa kuishi, au nenda kaishi huko huko anapoishi Hemedi. Umenielewa wewe?
Sawa, haina shida. Na hichi ndio nilichokuwa nakitafuta muda mrefu, mimi kuondoka hapa. Sawa. Lakini wewe ndio ulianza kunichoma kwenye ile familia. Kwa hiyo uko tayari mimi nifungwe?
We mzee wewe, kutaka kumbaka mtoto watu, hilo jambo unaliona liko sawa?
Hata kama, kwa nini usinitetee mimi kama mjomba wako?
Nikutetee? Kwani wewe hujui yule ni mwanamke wangu? Na kwa nini ukaongea mambo ya zamani yaliyopita?
Lakini si ulimbaka kweli Baruti, mtoto wa watu, tena ukampigia miuno ya sogodo kabisa?
Yalishapita. Ndio maana unamuona yuko hapa na mlea yeye pamoja na mimba yake.
Za hapa
Sio salama kabisa, labda salama SK.
Baruti, unahitajika ofisi ya serikali ya kijiji mara moja.
Kuna shida gani?
Kuna kesi imefunguliwa, kwa hiyo inahitajika kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Jamani, mimi nilikuwa na safari yangu. Naombeni niwahi kabla sijaachwa na gari, sawa?
Sawa, tunaweza tukaenda.
Salma, mbona umeniagiza maji alafu hujanywa?
Kuna fundo limenikaba, maji yanashindwa kupita. Moyo wangu unaniuma sana Dajojo. Naumia. Naumia Dajojo. Kupoteza ndoto zangu nikiwa bado mdogo. Haya sio maisha niliyohitaji kuishi. Nilitamani siku moja nije kuwa mkombozi wa familia hii. Lakini kumbe anayesababisha kunirudisha nyuma ndio huyo huyo ananishika mkono na kusema ananisaidia. Naumia sana Dajojo, naumia. Naumia sana, moyo wangu unaniuma. Kwa nini anifanyia hivi? Nilimkosea nini mimi?
Mdogo wangu.
Najichukia kia Mungu.
Pole mdogo wangu. Huu muda si wa kulia. Yaani hutakiwi kulia kabisa kwa sasa. Maana sheria lazima itafuata mkondo wake. Sawa? Ila kitu ambacho nakuomba mimi mdogo wangu, usijikatie tamaa na ndoto zako. Maana kuwa na mtoto hakukufanyi wewe ushindwe kutimiza malengo yako Salma. Kwa sababu kuna manesi wengi tu ambao wakirudi majumbani kwao wanaitwa mama.
Kwa nini lakini Baruti anifanyie haya? Nilimkosea nini mimi? Kwa nini anisaidie kutafuta kitu ambacho alikificha yeye mwenyewe? Mimi naishi naye, najua mimba sio yake. Kumbe anajua muda mrefu na anashindwa kuniambia kitu ambacho alichokifanya. Na kwa nini anifanyie haya? Nimemkosea nini mimi Baruti Bajojo? Nimemkosea nini mimi? Kwa nini haya yote yananitokea mimi? Nimekosa nini mimi? Pole. Pole. Sawa.
Na sio mimi tu nilomshtaki, hata mtoto wake Doris ameenda kumshtaki kwa kosa la unyanyasaji, kwa kumlazimisha kulala naye aliyekuwa ni mtoto wake aliyemzaa. Hivyo ndugu zangu, mimi nawaombeni kila mwenye uwezo wa kwenda kufungua shtaka lake na aende akashtaki.
Vijana, kamateni huyu, naona hatuelewani.
Jamani, hebu tusikilizane kwanza. Najua mimi ni mwenyekiti na ni mwenyekiti wa hiki kijiji. Hamwezi kunichukua hivi kiajabu ajabu. Yaani sasa.